Serikali haitaki kutumia nguvu kwa wananchi wake.
Kwa kweli baada ya kusikia hivyo sikuweza kusaini kwa sababu hata kiwanja sifikiri kama naweza kupata kwa pesa hiyo.
Tumekwenda wilayani kulalamika, tumeambiwa tuandike barua.
Kwa kweli mimi nikimaliza kusema hapa nitalia tu, wametuonea.
Sasa nakuomba Mheshimiwa Rais utufikirie.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikifanya jitihada kubwa katika ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ikiwa ni pamoja na barabara, madaraja na miradi mingine mikubwa inayolenga kuboresha huduma za kijamii na kukuza uchumi wa taifa. Moja kati ya miradi ya kimkakati inayotekelezwa kwa sasa ni ujenzi wa flyover katika eneo la Amani, mradi unaolenga kupunguza msongamano mkubwa wa magari unaoshuhudiwa kila siku katika makutano ya barabara hiyo muhimu. Hata hivyo, licha ya umuhimu wake, mradi huu umeibua kilio miongoni mwa baadhi ya wananchi wa shehia ya Magogoni ambao nyumba zao zimo ndani ya eneo linalotakiwa kupisha ujenzi wa daraja hilo. Baadhi ya wakazi wa shehia hiyo wameeleza kwa uchungu masikitiko yao juu ya fidia wanayotakiwa kulipwa ili kuhama na kupisha mradi huo, wakidai kuwa thamani halisi ya nyumba zao haijakisiwa ipasavyo na kuwa kiwango cha fidia kilichotangazwa ni kidogo ukilinganisha na thamani halisi ya majengo na maeneo wanayoishi.
Ni kweli kwamba kuna ujenzi wa barabara ambao unakusudiwa kupitishwa katika maeneo haya ambayo tunaishi sisi, tunaishi kufanya biashara zetu ya Amani, na kwamba hii ni jitihada ya serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Hussein kwamba ahakikishe kwamba tuna nchi yetu inakwenda katika hatua nzuri ya kimaendeleo, tukiwa na flyover za aina yake. Kwa kweli tunaunga mkono sana jitihada hizo, lakini sasa ni kwamba sisi ni waathirika ambao tulikuwa na wenzetu kwa mwanzo ambao tayari tufanyiwa tathmini pamoja na wao, tayari huko mbele tayari wameshavunjiwa zamani na tayari mjengo umeshaendelea. Sasa kwa bahati mbaya sisi kabla ya kujua hatima yetu, wakaja watu wa tathmini wa pili, wakaja tena watu wa tathmini wa tatu. Sasa awamu yetu sisi imefika kwenda kulipwa. Tumekwenda juzi kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunaambiwa kwamba hizo senti zilizotajwa kwamba kila mmoja atalipa kulingana na thamani ya jengo lake, kwa kweli haikidhi haja maradufu. Maanake ni pesa ndogo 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 kiasi ambacho hata yani sijui tathmini vipi, kwa sababu kwa kweli sote sisi kulingana na hali ile tulikataa kusaini kwa sababu haikukidhi haja kulingana na wenzetu ambao walilipwa mwanzo. Hakuna aliye complain na wote walikwenda katika mwelekeo mzuri, wote walikwenda vizuri na wakafurahi wote. Sasa na sisi tutegemea kwamba tungefurahi kama ambao walifurahi wenzetu, lakini kwa bahati tumetoka na kilio, hakuna ambaye amesaini. Hiyo ndio taarifa sasa ilivyo. Hakuna ambaye tuliwahoji moja kwa moja kwamba aliyekuwa exactly anapata uhakika ngapi mwezi mlipo wenzake, lakini mimi kwa mdogo wangu mmoja ambaye amelipwa pale, ana vibanda viwili vya milango miwili ya duka ambao hata plasta haina, na vile vile alikuwa na vyumba viwili ndani vya kukaa na watu wake, amelipa milioni 120, milioni 120, wakati ambapo sisi upande wetu sisi mtu mwenye nyumba kamili kama Mheshimiwa Mshamu hapa, hiyo hapa nyumba hiyo hapo, anaambiwa anapewa milioni 100 haifiki.
Kwa kweli nilipokwenda ni masikitiko makubwa tena makubwa sana, maana mimi nina nyumba kwa kweli ina nyumba ya vyumba viwili, ina ukumbi, jiko, choo na mlango wa duka, lakini pesa niliyotajiwa ni milioni 6,700,000. Kwa kweli baada ya kusikia hivyo sikuweza kusaini kwa sababu hata kiwanja sifikiri kama naweza kupata kwa pesa hiyo. Katika kampuni ambayo walikuja mwanzo, ambayo tulikuwa na imani nayo, kwa kweli sikujua ni kampuni gani, lakini walikuja na baada ya hapo kukaja watu wengine sasa kutoka upande wa Tanzania bara. Hawa ilikuwa sijafikiria pia ni watu wa aina gani, lakini sikuweza kuwajua watu ni wa aina gani ambao wamekuja. Lakini mwisho wa siku tuliambiwa tuelekee wilayani kwa ajili ya kwenda kupata tathmini yetu, kwa sababu hapo pote alipokuwa wanakuja hizo tathmini kutuambia, walikuwa wanaongozana na masheha. Sisi tuna imani na masheha.
Kwa sababu tulikuwa tunakubali kwa vile wanavyotuambia, lakini hili hatua ya mwisho ya tathmini ndipo tulipokataa, kwa sababu hatukuridhika na hayo waliotuamulia mwisho.
Sisi tumejikubalisha kwa hili, na sisi watuangalie kwa chozi la huruma. Kweli mtu anapewa milioni 6, anapewa milioni 15, 17. Sehemu gani sasa hivi katika hichi kisiwa sisi tutaipata? Twende tukanunue tujenge. Location inamata. Location yetu sisi inamata. Mheshimiwa Rais amesema amani sasa hivi mjini. Na kweli amezungumza na amejinasibu akasema hii ni serikali ya awamu ya 8, hatotapeliwa mtu wala hatodhulumiwa mtu. Na sisi tulivyoitwa mkoa, kwa sababu tuliwekewa kikao, tukaitwa mkoa na masheha wetu wa shehia mbalimbali, kwa sababu eneo hili limeanzia kuanzia Daraja Bovu mpaka huku. Wameitwa sote masheha ni mashahidi, waliyezungumza kwamba tutalipwa sisi tukiondoka tunafurahi, hatudhulumiwa mtu wala hatuonewa mtu, na kama hatukuridhika sisi tutatoa kompleni, tutaandika, tutapewa pesa kiwango ambacho kinastahili kupewa. Kwa hiyo tunasema Mheshimiwa Rais atuangalie kwa chozi la huruma. Kiwango tulichopewa ni kidogo, tena kidogo mno, kiasi kwamba hakuna pahala popote sasa hivi pa kwenda. Sehemu zote zimejengwa, sisi tunakwenda wapi? Hakuna maeneo. Milioni 15 mwanamke kama mimi unanilipa eh? Kwa kweli mimi nikimaliza kusema hapa nitalia tu, wametuonea.
Nyumba yangu ndio nimeambiwa milioni 6. Milioni 6 ambaye mwenzangu tulovunjiwa pamoja pembeni yangu kalipa milioni 97. Mie nyumba yangu milioni 6. Sasa hii nyumba yangu nauliza, walipima? Walipima matofali? Walipima bati? Walipima kitu gani? Na sie wenzetu tulipoona shapewa pesa nzuri, si hatukuwa na matatizo. Tulisubiria na tukawa na milango ya duka tukawa tufungui tena. Tunajua tutapata sehemu nzuri ya kwenda kukaa na watoto, lakini kwenda kuitwa kule kuandikiwa barua kwenda kutizama tathmini, naona tathmini yangu ni milioni 6. Sasa je, hii milioni 6 mie naenda kuishi wapi Mheshimiwa Rais? Wewe umenipa mlango mnadani 800,000 kwa mwezi nalipa idara ya nyumba. Sasa mie hii milioni 6 mimi naenda kuishi wapi Mheshimiwa Rais? Na yote tunakubali, tunajua ni maendeleo na nini, na sisi tunataka maendeleo mupate nyinyi, mtusaidie na sie, lakini naona sisi hamtusaidii, mnatutia maradhi sisi wenyewe watoto wa kike. Mnajua watoto wa kike hatuna waume, hatuna lolote, tunahangaika. Mwenyewe nishajiwa na milioni 300, nyumba yangu sikuuza, najua ndo maslahi yangu. Ukitizama huduma zote zipo, bekari iko pale nagaiwa mikate, famasi iko pale dawa nagaiwa, skuli wanangu wako Nyerere wanaenda kwa miguu. Leo mimi unanipa milioni 6, wanangu nawapeleka skuli gani? Nani atanigaia mikate? Nani atanigaia dawa? Mimi mwenyewe mgonjwa, nimejitibu milioni 200, mimi nilikuwa nina matatizo, lakini na jirani yangu ananigaia mikate na dawa. Sikuja kwenye serikali, najua tuko wengi. Sasa ninakuomba Mheshimiwa Rais utufikirie sisi watoto wanawake mnatudhalilisha. Hilo ndo ninalosema Mheshimiwa Rais, hilo ndo ninalosema Mheshimiwa Rais. Najua masuala haya wewe huyajui, manake kila siku ukiingia msikitini unasema tuombe dua, tukuombee na sie dua tunakuombea.
Sisi tumeambiwa milango yetu pale ya mbele tutalipwa kila mlango mmoja milioni 10. Sasa milioni 10, lakini sasa hatujapimiwa kwa square mita, hatufahamishwi yani kama tunapimiwa square mita ngapi, kila square mita moja inalipwa vipi, hatujafahamishwa. Matokeo yake milango ya mbele yote imetoka na limebakia jengo nusu, yani wameingia ndani sana, na milango ya duka yote imeondoka mbele. Unaambiwa kila mlango utalipwa milioni 10, wakati pale huwezi tena kujenga, kumebakiwa kidogo. Kwa hiyo sisi malalamiko yetu ndio hayo, tunamuomba Mheshimiwa Rais atusaidie kwa sote, vilio vyetu ni hivyo hivyo, na sisi tuna vibali vyote, sisi tuna mpaka lizi ya ardhi pale na hatukuzidi, tuko katika sehemu zetu na bikoni zetu kamili kabisa, hatukuzidi pahala, lakini stahiki tulolipwa ndio hiyo. Tumekwenda wilayani kulalamika, tumeambiwa tuandike barua na tumesaini baadhi ya wenyewe. Sisi, mimi mwenyewe binafsi nimesaini kwa sababu nimetia amri ya serikali, nimeona ridhaa ile imetoka pale ulipo kiasi fulani, lakini nimesaini, lakini sikuridhika na nafsi yangu. Kwa hiyo napeleka malalamiko mbele ya haki, rais atayasikia, atatuhurumia.
Katika kupata ufafanuzi juu ya suala hili, ASAM Online TV tumemtafuta Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Dr. Habiba Hassan Omar, na haya ndiyo aliyoyaeleza.
Napenda nitoe ufafanuzi kuhusiana na suala la malipo ya fidia kwa miradi ya barabara ambayo wizara yetu sasa hivi inaendelea nayo, na hasa katika maeneo ya mjini. Tuna hizo barabara za mjini, tuna barabara za barabara kuu, pia tuna na barabara za vijijini, zote zinahitaji fidia. Suala la fidia linakuwa hili lina pande tatu tuseme. Upande wa kwanza inabidi ifanyike tathmini. Tathmini inafanywa kupitia, ilikuwa inafanywa awali kupitia kwa mthamini mkuu wa serikali ambaye yuko chini ya Wizara ya Ardhi, na alifanya tathmini wakati huo. Baadaye ikawa inafanywa na kampuni moja ya private ya PML ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha, ambao wao kama wamemkodi kuweza kufanya tathmini, na mthamini mkuu yeye anathibitisha baada ya wao kusha kufanya tathmini. Alafu hatua nyingine, baada ya kufanywa ile tathmini, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, sisi tunakuwa tunahitaji eneo la ujenzi. Kwa hivyo sisi tukihitaji eneo la ujenzi tunasema tunahitaji eneo hili, tathmini ndio inafanyika. Ikifanywa tathmini, tunaletewa ripoti zile kwamba tathmini ya eneo hili ni hii. Hatua yetu sisi ni kuomba fedha kutoka Wizara ya Fedha. Tukisha kuomba fedha zile, sisi tunaingiziwa zile fedha na kufanya malipo. Kwa hivyo unaikuta hii tathmini ina hatua hizo bila ya kujali, kwa sababu bila ya kujali wewe uko ndani ya eneo la barabara, uko nje ya eneo la barabara, kwa sababu kama tunavyojua kuna maeneo ya hifadhi ya barabara ambayo mengi yamevamiwa na wananchi. Lakini serikali yetu pendwa, kwa kujali na kuthamini wananchi wake, imeamua ili kuwaondosha wananchi na isiwaeke katika hali mbaya, kuweza kuwalipa fidia ili waweze kusogea sehemu nyingine na waweze kuendelea na maisha yao. Kwa hivyo unaweza ukakuta mtu yuko ndani ya eneo la barabara, lakini bado serikali inamlipa kwa sababu inawathamini na kuwajali wananchi wake. Napenda wananchi waelewe hilo kwamba serikali inawajali wananchi na haina nia ya kuwadhulumu wala ya labda kuwaharibia maisha. Sasa tukirudi kwenye upande wa tathmini, kama tunavyojua ardhi ni mali ya serikali, na pale inapohitajika sisi wananchi tunakuwa tunapewa ruhusa ya occupancy kuitumia ardhi kwa ajili ya makazi, na ukitaka kufanya biashara pia basi ule umiliki unakuwa tofauti. Mfano mimi nikiwa na nyumba yangu naishi, lakini sasa hivi nataka kuigeuza lodge, basi ule umiliki wake unakuwa tofauti, lazima kule Wizara ya Ardhi au Kamisheni ya Ardhi wanibadilishie ule umiliki. Lakini serikali inapohitaji ile ardhi kuitumia kwa miradi ya maendeleo au vitu vingine, basi inabidi iwaondoshe wale wananchi kwa kuwafidia ili waweze kusogea sehemu nyingine. Kinachofanywa tathmini ni kitu gani? Kinachofanywa tathmini ni kitu kiliopo juu ya ardhi, kama kuna jengo, kama kuna mazao. Kwa upande wa mazao, kila miti au kila mti, aina ya mti, basi una bei yake. Unaweza ukakuta muhogo una bei yake, pengine muhogo mmoja unalipwa 2000. Kwa hivyo wewe mihogo yako mingapi? Maanake inahesabiwa shina moja moja. Mgomba pengine unalipwa hivi, unahesabiwa moja moja. Na kila mti unakuwa na bei yake. Kwa hivyo kwa miti mikubwa, mwembe labda, sijui mbuyu, sijui palikuwa na mwembe gani, yote inakuwa na bei tofauti. Na majengo yanakuwa yana vigezo au yana tuseme zile bases za kufanyia tathmini ambazo hizo wanazijua watu wale wathamini ambao wanafanya tathmini. Kwa hivyo wao wataangalia hii ni nyumba. Waliwahi kutupa mafunzo kidogo makatibu wakuu kwamba hii ni nyumba, nyumba iko eneo gani, wanatizama eneo, iko juu, iko bondeni. Yaani unaweza kumwona mwenzio, sote tuko raha leo, lakini mwenzio yuko juu, wewe uko bondeni. Kwa hivyo zinaweza kutofautiana vile vigezo. Wanatizama, je, imejengwa mwaka gani? Kwamba mwaka iliyojengwa ni pengine kongwe au mpya, pia zitatofautiana.
Ukubwa wale wanapima kila kipembe, ukubwa wake uko vipi, na wenyewe wana vitu vingine ambavyo vigezo wanavitumia, si mtaalamu sana sivijui, lakini baadhi waliwahi kutupa mafunzo kidogo tukaviona vigezo kama hivyo. Kwa hivyo kinachofanywa tathmini ni kile kilichopo juu ya ile ardhi kwa kutizama vigezo ambavyo wao wanavitumia. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi hatufanyi tathmini, hatujui sasa vigezo gani hasa kimoja kimoja. Wana vigezo vingi wale na formula zao wanatumia mpaka wanaipata ile thamani. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi hatutoi pesa za fidia, pesa zinatolewa na Wizara ya Fedha. Kwa hivyo ni wizara tatu za zinahusika. Sisi tunakuwa ni tuko kati, tunataka eneo, tunaomba, tunapeleka ifanywe tathmini, tunaletewa pesa tuwalipe wale wananchi, alafu ndo tunawapelekea zile fedha, tunawalipa kwa kutumia huo utaratibu. Maanake tukitaka kuwalipa wale lazima tuende wilayani, sheha asaini, wao wasaini, alafu mkuu wa wilaya asaini. Na ndio maana tunawaita wilayani ili kuondoa utata kama mtu kitu sio chake, ili iweze kujulikana mapema. Kwa hivyo huo ni utaratibu ule wa tathmini ambao tumekuwa tunautumia kila siku, na thamani kisha kufanywa manake inakuwa tena ile sisi tunaiamini. Hatuwezi kusema mbona huyu umemfanyia thamani hii, kwa sababu hatujui vigezo vinavyotumika. Kwa maana hiyo sisi tunaipokea kama ilivyo na kuweza kuwafikia wananchi kwamba thamani yako hii, saini fomu hii ili tukulipe. Hatua mara nyingi tumekuwa tunachukua hizi hatua za taratibu taratibu, kwa sababu serikali inawajali na kuwapenda wananchi wake, na tumekuwa tunakaa nao, tunawaita, tunakaa nao, tunazungumza nao, tunashauriana nao taratibu taratibu. Hata hivi hawa waleo elezo tumesema tutawaita, tukae nao, tuzungumze nao. Manake sisi tunachotaka ni kupeana ile nasaha. Serikali haitaki kutumia nguvu kwa wananchi wake, haitaki kabisa kutumia nguvu kwa wananchi wake. Wananchi tunataka kuwapa nasaha, waridhie wao, walete malalamiko baada ya kuisha kukubali kile ambacho, kwa sababu baadhi ya wakati tunakuwa na sisi kama tunanyamaza hivi, tunasema pesa zipo hawajazichukua, tunasubiri, tunasubiri, tunafuatilia watu wachache wachache, zile sehemu ambazo ziko critical, pengine tunataka hizi mbili lazima zitoke, tunaanza tunawafuatilia wale wachache, lakini tunakaa nao na kuzungumza nao, na hawa waelezo tayari tutawaita. Hata Wizara ya Fedha wameunda hasa kamati, kwa sababu kuanzia tarehe 1 Julai fidia zenyewe zitalipwa moja kwa moja na Wizara ya Fedha. Sisi tunamalizia zile pesa ambazo tayari tumeshaingiziwa. Kwa hivyo wao wamesema wataunda kamati na kuwaita hasa wananchi ili kukaa nao.
ASAM Online TV bado tunatafuta wahusika kutoka Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango ili kuweza kupata undani zaidi wa swala hili.